Staajabu mwanadamu anapotafuta pa kusuluhishiwa matatizo yake au kupata yale matatizo yake aliyonayo, lakini mwanadamu huyu akakosa kujua ni pamoja tu, mahala pamoja tu peke yake ambapo kwamba yuwaweza kusuluhishiwa matatizo yake na kupewa kila ambacho kwamba anachokihitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhalqu kulluhum muftaqiruna ila Allah, waja wote ni mafakiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhtajuna, wanahitajia lima indahu, yale ambayo kwamba hayapatikani kwingine isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unachokihitaji wewe basi hakipatikani kwingine, kinapopatikana ni kwa muumba wako. Yeye ndiye ambaye kwamba aliyekuumba na yeye ndiye ambaye kwamba aliyekuandalia kila ambacho kwamba utakachokihitaji katika maisha yako, iwe ni riziki yako iko kwake muumba wako, iwe ni salama yako iko kwake muumba wako, amani yako iko kwake muumba wako. Wa huwa ghaniyun anhum, na muumba wako ni mkwasi kwa viumbe wote, ni tajiri mkuu kwa viumbe wote. Ghaira muhtaju ilaihim, na yeye si muhitaji kwa viumbe kama hawa. Waqad awjaba Allahu azza wa jalla ala ibadihi ad-du'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuilazimisha na kuifanya ni wajib hii ibada kubwa ya dua. Faqala subhanahu wa ta'ala, ud'uni astajib lakum, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ud'uni, niombeni, astajib lakum, nitawajibuni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao kwamba wanaotakabbar, wanaokosa kuitekeleza ibada kama hii, basi watu kama hawa wataingia katika jahannam hali ni madhalili. Ulitakabbar duniani ukaona siwezi kumrejelea muumba wangu kwa matatizo yangu, ukaenda kumtafuta Karumanzira. Ukatakabbar duniani ukaona siwezi kunyanyua mikono yangu kumuomba Mola wangu, ukaenda kumtafuta Loliondo. Ukatakabbar duniani ukakosa kumuomba muumba wako, ukaenda kumtafuta babu, ukaenda kuwatafuta waungwana, ukaenda kutafuta mashetani wa kila aina, kisha unajidhalilisha, unasema nitatulie matatizo yangu, wazee, mimi nimekuja kwenyu, mtoto wangu amefukuzwa shule, wazee nimekuja kwenyu, waungwana nimekuja kwenyu, nimefukuzwa kazini, waungwana nimekuja kwenyu, mke wangu amekosa mtoto. Unakosa kujua kwamba huyu ni kiumbe mfano wako, alishindwa kujinufaisha mwenyewe, akenda kukaa katika kibanda ambacho kwamba hakina mbele hakina nyuma. Wewe unapopaishi ni mahala bora zaidi kuliko yeye, lakini ukakanyaga mguu moja mguu mbili, mguu mosi mguu pili, kaguna njia mpaka kwenda kumtafuta kiumbe dhalili kama huyu na kwenda kujiaibisha na kujidhalilisha, unamwambia matatizo yangu ni kadha wa kadha wa kadha. Ee mwanadamu, mjue Mola wako, mjue mtatuzi wako, mjue msaidizi wako katika matatizo yako ni Allah pekee.
Yake ambaye kwamba yuwaweza kuyasuluhisha matatizo yako yote bila ya kuhitaji usaidizi kutoka kwa mwingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kuzipokea dua zetu, yuko tayari kutusaidia matatizo yetu, yuko tayari kutuondolea matatizo yetu. Anachokingoja ni wewe mja kunyanyua mikono yako na kumwelezea Mola wako kwamba nina matatizo haya na haya. Walaqad istashghala ashab an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha al-amr, fakana ahaduhum la yahtaqir shay'an an yas'ala Allah iyyahu. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walilifahamu hili, ikawa maswahaba hawa hawawachi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata iwe ni kitu duni kiasi gani. Chumvi inapokosekana nyumbani, cha kwanza kugonga akili yako huwa ni jirani, enda kwa mama fulani kanitishie chumvi. Lakini maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa tofauti sana. Kukikosekana kibiriti ndani ya nyumba, basi kwanza alikuwa akipiga rakaa mbili, kwa sababu yuwajua thika kwamba huyu ambaye kwamba yuwamwendea ni kiumbe. Sasa kwa nini aende kwa kiumbe ambapo kwamba alipewa na yule ambaye kwamba ni muumba? Aliyempa yeye ndo kakunyima wewe. Sasa unapokwenda kwa kiumbe kwanza, unapomtanguliza kiumbe kwanza, huwa umepotea njia na umekosea kwa kuitisha. Kwa hiyo maswahaba kwanza, hata chumvi ikikosekana ndani ya nyumba, kwanza alikuwa atandike mswala, aswali rakaa mbili, azungumze na muumba wake. Baada ya hapo atatafuta sababu. Mimi na wewe kinyume kabisa. Tatizo dogo tu, wa kwanza kabisa kumkimbilia ni kiumbe. Tasema na fulani, wacha nichukue simu nimpigie. Leo nimekosa sapa, wacha nipigie beste yangu. Leo sina mpango, wacha nipigie rafiki yangu. Rafiki yako unampigie, mara nyingine anakuambia uchawi, na mimi pia wana siko fiti. Basi hata kuzinduka useme basi wacha nirudi kwa Mola wangu, nimuombe Mola wangu, akili itaanza kuzunguka katika akili yako, nani nani nani. Mwenyezi Mungu anakuja mwisho kabisa, kila kitu kimegonga ukuta. Umejaribu kwa fulani, anakwambia siko fiti. Umejaribu kwa fulani, anakwambia siko fiti. Unajaribu kwa mwingine, anakwambia siko fiti. Mwisho kabisa ndo utakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Nasema sasa wacha nimuombe Mungu, wacha nimuombe Mungu. Alafu kisha hapo hapo atakaomuombe na ujibiwe saa hiyo hiyo, wakati wewe kwanza ulimlenga. Ahbabi alkiram, hii ndo hali ambayo kwamba waliokuwa nayo maswahaba. Wala yunziluna masailihim ala ahadin min khalqihi, walikuwa hawapeleki matatizo yao kwa kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu. Wama dhaka illa litaalluqihim birabbihim, ni kwa yale mafungamano ambayo kwamba yaliyokuwa baina yao na muumba wao, wa qurbihim minhu, na pia ukaribu ambao kwamba uliokuwa baina ya maswahaba hawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qurbuhu minhum, na ukaribu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala karibu na hawa maswahaba. Kwa sababu gani tunasema ukaribu wao na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ya matendo yao mema. Siku zote unapojitakasa ukafata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapopata matatizo hutoona haya. Lakini sisi kitu ambacho kwamba mara nyingi kinatuzuia hata tunashindwa kunyanyua mikono yetu ni yale matendo yetu.
Unakwenda mbali kabisa na mafundisho na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unafikwa na matatizo, unaona haya kumwinulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mikono yako. Na tutazitaja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala sababu ambazo kwamba zinafanya mtu dua zake zinakosa kujibiwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ee Mtume, unapoulizwa kunihusu mimi na hawa waja wangu, waambie ya kwamba inni qarib, mimi niko karibu sana na wao. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, humjibu mja wangu anaponiomba, dua yake anaponiomba, basi mimi huwa namjibu mja wangu kama huyu. Sasa wewe ukimwacha aliye karibu na wewe, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tuko karibu na huyu mja kushinda hata mishipa ya damu ambayo kwamba inayozunguka katika mwili wake. Sisi tuko karibu. Sasa uone ni kinyume kabisa wewe kumwacha Mwenyezi Mungu, kukimbiza matatizo yako kwa viumbe wenzako. Waduau lahu manzilatun adhima ahbab inda Allah. Hii dua, hii ibada ya dua ina manzil kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.